Sisi kama Yanga leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulitaraji kitokee kimetokea. Tulitaraji kitu gani kama Yanga leo? Kwanza tupate pointi tatu, tumezipata. Tulitamani magoli mengi, tumeyapata. Tulitamani mpira mzuri, umepatikana. Tulitamani pia tushinde mechi tukiwa na mabeki wawili tu uwanjani, na hili somo tumelitoa leo Afrika, hasa hasa tumelitoa kwa Pwagu na Pwaguzi, lakini hususan ni Pwagu. Tumemfundisha Pwagu mechi za Champions League ukitaka kushinda magoli mengi haina ulazima wa kupanga mabeki nane. Cheza na mabeki wawili tu kama sisi leo, Mwamnyeto captain na bwana mdogo Dickson Job. Automatic kwenye mfumo wetu yao na Kibabage ni mawinga. Kwa Yanga leo mkaandike vizuri, tumeshinda mechi ya ligi ya mabingwa. Sio tu kushinda mechi, tumeshinda mechi na magoli matatu na mpira mwingi, mabeki wakiwa hao hao Swali lingine?
Wawili. Wawili. Mshindi wa kwanza
Ally Kamwe ni mshindi wa kwanza katika hatua hii ya makundi. Unaweza ukazungumza nini kama afisa habari?
Cha kwanza huwa ni kitamu mara zote, na ndio maana tumekienjoy leo. Ushindi huu sisi leo umetukaribisha karibu zaidi na robo finali. Karibu zaidi na robo finali. Sisi kuna wetu ukitazama hesabu zake sio ngumu sana, ni hesabu za kuombeana mabaya kidogo tu. Hapa tunasubiri mechi ya Al Ahly na Belouizdad. Ikitokea Mwenyezi Mungu ikampendeza Al Ahly akamkanda yule Belouizdad, maana yake mechi ya Yanga na Belouizdad hapa Dar es Salaam ndio itakuwa mechi ya kuipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali. Na tumeona leo watu roho zimewauma sana. Bosi wetu katoa fedha yake tulipia vijana wake, watu wamezungumza sana. Sasa nawaahidi leo wananchi hapa, ikitokea mechi ya Belouizdad ndio mechi ya maamuzi, mtamfuata tena bosi. Leo si mzunguko, bosi alipie uwanja wote. Tuje sisi wake zetu, watoto, wajomba, shangazi, tupeleke Yanga robo finali. GSM, GSM, GSM. GSM. Kama sisi bosi kutoa hela tuje tusupport timu yetu ni jambo linalowauma. Fuateni na nyie bosi wenu
kama anaweza.
Kama anaweza mama, maana unajua kama unaweza.
Wanasema eti
Mfuate bosi wako alipie, kama hauwezi basi kaa kimya.
Wanasema hawajaamua.
Waamua wafahamu mchezo na hela. Lete swali la tatu.
Kama ushindi wa kwanza ever kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League kwenu, mmepokeaje?
Ushindi mzuri kweli kweli, na umekuwa historia kwa sisi ambao tuko hai, mashabiki wa Young Africans tumeushuhudia kwa mara ya kwanza timu yetu ikishinda mechi kwenye Champions League, na tunaamini huu ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye robo finali. Yaani akili yetu ishaenda kwenye robo saizi. Utuambiki, akili yetu saizi inaiona robo kwa karibu zaidi kabisa, yaani kwa karibu mno. Tunasubiri tu mechi ya Al Ahly ipite hapa. Tunaiona mechi robo finali kwa karibu kabisa. Na wenyewe kafa wanatujua. Yanga eti imecheza Yanga tumeingia robo. Hiyo tena kutushtukia ni finali.
Kamwe.
Yaani hapa tu.
Kamwe Pacome yule yule ambaye anarudia tena dhidi ya Yanga. Siri gani hapa?
Huyu kwanza rekebisha kidogo ndugu yangu. Ukimtamka Pacome ni kama usimtamke Pacome kama unamtamka tu Bakari au unatamka nani. Anza na neno profesa. Umeelewa eh? Profesa Pacome Zouzoua. Umeelewa eh? Profesa Pacome Zouzoua. Profesa Pacome Zouzoua. Leta swali lako sasa.
Yule yule tena ambaye anaendelea kuwaumiza Yanga. Umasi Mkapa. Sasa kuna siri gani siri yake?
Profesa Pacome Zouzoua, nchi hii mchezaji wa quality yake, mchezaji wa quality yake, kama unaamua kumshindanisha naye lazima utarudi tena Yanga. Ukitoka nje ya Yanga kuna wavunja kuni. Kama unataka kumfananisha Pacome na mchezaji yoyote, lazima tena urudi Yanga tukueleze Pacome anafanana na nani. Ukitoka nje ya Yanga unakutana na wavunja kuni. Kwa hiyo haya ambayo nyie mnashangaa leo hii kwa Pacome, haya ambayo nyie mnayashangaa ndiyo mambo ambayo yalimfanya rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari ndefu mpaka kwa ndugu zetu ASEC, akaenda kumsajili Profesa Pacome Zouzoua. Na nimetamka ASEC, nimekumbuka ni ndugu zetu. Nimekumbuka.
Wapo kundi moja na watani.
Yaani nimetamka tu ASEC, nikakumbuka ni ndugu zetu na wana jambo la kufanya.
Undugu kwenye nini?
Kwenye ujamaa wa mpira wa kuuziana wachezaji. Wewe umeelewaje? Wana wachezaji wengine pale, kwa mfano nani, mimi kuna dogo tu nani yule?
Undugu, yani neno undugu lina
Karamoko. Sasa tukamfala tugeni na huyo.
Yaani kila mtu anayesimama pale ASEC vizuri tunaongea nao tu, lakini kipimo tutampa Karamoko. Kuna mechi tutawaambia Karamoko, hii tukusajili fanya hiyo kazi.
Mechi ya kule kule.
Au utajiongeza mwenyewe.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.